Praise the name of living God. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa. Ni heshima kubwa sana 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 ambayo Mungu ameendelea kutupa katikati yetu, na sio tu ni heshima, lakini pia tunamshukuru kwa ajili ya nguvu zake, tunamshukuru kwa ajili ya uwepo wake. Na basi kwa sababu tunakaribia kuanza tena kipindi chetu cha siku ya leo, siku ya pili ya maandalizi ya mkesha mkubwa sana wa tarehe 27, naomba basi tumshukuru Mungu, alafu tukishamaliza kumshukuru Mungu tutaendelea na hatua inayofuata. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako, na asante Bwana kwa ajili ya kila kitu chema ambacho unakifanya katikati yetu. Nasi Mungu tunajiweka wakfu tena usiku wa leo, tukakuone wewe, tukazione nguvu zako, tukauone uwepo wako, tukaone kila ambacho umekusudia kukifanya, mfalme wa amani. Asante kwa sababu tunajua fadhili zako zimetufunika. Asante kwa sababu tunajua rehema zako zimetufunika. Asante kwa sababu uwepo wako Bwana utakuwa ni wa ajabu sana kwenye siku ya leo. Asante kwa sababu kila pando ambalo haujalipanda wewe litang'olewa na litaondolewa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema nyingine kubwa ambayo ametupa leo, ikiwa ni siku yetu ya pili ya marathon kubwa kuelekea kwenye mkesha. Na kama ambavyo nilikuwa nimekuambia ni kwamba tutakuwa tuna maombi mfululizo ya siku 3, na kwa kweli shuhuda ni nyingi sana, kama ambavyo nyingine mmeshaziona, nyingine zitaendelea kuja kesho, na tunamwamini Mungu ya kwamba itakapofika siku ya Ijumaa Mungu atakuwa ameshafanya mambo makubwa sana. Sifa, heshima na utukufu zote ni zake. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya watu ambao wametuma testimonies mbalimbali. Basi kuna shuhuda chache hapa ambazo nataka tuzipitie, ambazo ni za mapando, na hayo mapando yameondolewa, na tutamuona Mungu sana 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 siku ya leo. Kadri tunavyosogelea mkesha ndivyo utukufu wa Mungu unavyozidi kuongezeka. Basi kuna mtu ambaye alikuwa ametuma message amesema, "Shalom mama, mimi nimemaliza kusikiliza sasa hivi. Yaani Mungu amenifungua mama. Nimetetemeka wakati unaomba, yani nguvu za giza zimetoka, na dada yangu kuna kitu kimetoka kwenye moyo, tumefunguliwa. Tunamshukuru Mungu sana." Imagine tungekuwa hatujaomba, maanake kuna kitu ambacho kilipaswa kutoka kwenye moyo kingekuwa kijafanyaje? Kingekuwa kijatoka. Mtu mwingine anasema, mama shalom, shalom binti yangu. This week tangu Monday nimeamka asubuhi nikiwa na maumivu ya mabega. Lakini jana baada ya maombi ya kujiandaa na mkesha, hiyo hali ya maumivu imekata kabisa. Nani kama Mungu aliye mwaminifu? Kwa hiyo hali ya maumivu imefanya nini? Imeondoka. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake. Lakini kuna mtu mwingine ambaye pia ametuma message akawa anasema, wakati session inaanza nilikuwa na hofu mno and I wanted kuacha kusikiliza the session, lakini the moment you said hakuna kuacha. Nafikiri mnakumbuka jana wakati nafundisha I said kuna mtu unasikia hofu and just don't leave the audio, yani usiache, endelea kusikiliza. Anasema wakati unaendelea kuomba, there is this time nikapata strength na mimi nikaendelea kuomba. Tumbo likaanza kuniuma sana, nikaendelea kuomba hadi nikaweza kusimama na kuomba. And at the end of session I felt okay na tumbo likakata. Nikalala salama. Nikashtuka saa 8 usiku, nikaweka tena yale maombi, tumbo likaanza tena. Lakini this time there was no any fear in me. Anasema nikaweka maombi hadi nikapitiwa na usingizi, nimeamka salama na sasa kazi inaendelea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Kuna wengine ambao mmeangalia kule mmeona. Kuna mtu mwingine amenitumia hapa, amenitumia picha. Anasema, pole na majukumu mama, niliumwa sana moyo kwa sababu ulikuwa unapata vichomi. Na anasema moyo ulianza kumuuma kwa sababu for the last 2 weeks, niliamka nikakuta nimechanjwa. Nikasikiliza ibada sita za mapooza, nikashiriki meza ya Bwana. Hali ikakaa sawa, yani ile hali ya moyo kuuma ikakaa sawa. Lakini alama ya hizo chale zilikuwa bado zipo na zinaonekana sana. Nilikuwa najisikia vibaya sana kila nilipokuwa naziona. Nikawa naendelea kuomba, ila kila siku nafuta alama zote za kichawi. Sasa jana baada ya ibada ya maandalizi ya mkesha ukasema tuombe na kufuta alama kwenye miili yetu. Sikia kitu Mungu amefanya. Anasema chale zote mama, nikawa nafuata maelekezo jana ulivyosema, namshukuru Mungu nimeamka zimeanza kufifia. Baadaye akanitumia picha zinafifia kweli, na kama umeangalia kwenye ushuhuda basi utakuwa ushuhuda umeona nimefanyaje, nimeupost. Lakini kuna testimony nyingine anasema, shalom mama, uwi jirani mganga hatunaye.
Niliomba usiku sana maombi ya jana, nikasikia shoti puu ya umeme. Asubuhi naambiwa jirani hayupo. Pando limefanyaje? Limeng'olewa. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya kila kitu ambacho amefanya. Lakini kuna hii testimony nyingine anasema, jana nimemaliza kipindi nikaambiwa ebu nenda kanunue maji. Nafikiri sauti ya Roho Mtakatifu ikawa inamwambia nenda kanunue maji. Nenda kanunue maji uyaombee unywe, usitumie ya hapa nyumbani. Kumbe Mungu ana maana. Nafika mume wangu si anatongoza mwanaume. My God. Mi kuchoka, yani mama, alafu amekimbia. Alafu mwanaume amekimbia mbio. Hivi unajua mbio? Yaani pando la kukosa affection nimejua linatokea wapi. Nafikiri amejua mume wake labda ana shida ya mambo ya homosexuality kwa sababu amemkuta na anamtaka kijana wa kiume. Anasema anamshukuru Mungu kwa sababu atampa hekima ya namna ya kufanya. Lakini ushuhuda mwingine anasema, mama, namshukuru Mungu kwa ajili ya session ya jana, nilikuwa na shida ya kujichua na kutamani watoto wadogo. Ila nguvu za giza. Jana nimetapika kitu kama mayai, sikuweza kupiga picha, simu ilikuwa off na ile hali imeisha kabisa. Niliogopa kuwa kuna siku nitafungwa kwa kubaka. Mungu amenisaidia sana, namshukuru sana. Na huyu mwingine wa mwisho anasema, mama, mgonjwa mchawi kaja jana nyumbani. Oh, okay. Na ukoo unamjua, alikuwa anaumwa pressure. Usiku mama hatunaye. Muda wa maombi alikuwa anasema sitaki, sibadiliki, sitaki. Mama usiku anamsikia, yani ananiita mama mimi, alafu anasema mama yake usiku anamsikia anakoroma kisha kimya. Mama tumeogopa jamani, msiba unaenda kwao na sisi tunageuza mapema for Friday. Mungu anatisha. Shuhuda ziko nyingi sana, but I've only decided to read those ili pia tujifunze, tujue ya kwamba mbingu ziko wazi, lakini pia mbingu ziko bize kuhakikisha ya kwamba kila kinachopaswa kutokea kwenye maisha yetu kinafanya nini? Kinatokea. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wema wake, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya fadhili zake, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya vitu ambavyo amevifanya. Hata na wewe ambaye kuna kitu Mungu amekufanyia siku ya jana, basi usinyamaze nacho, andika kwenye comment section hapo, ili kila mtu ambaye anapaswa kusikia na mwingine anapaswa kutia moyo na mwingine anapaswa kuona hilo jambo linamsogeza, basi kwa pamoja likatusogeza, kwa sababu neno la Mungu linasema tulimshinda kwa damu ya mwana kondoo, lakini na kwa neno la nini? La ushuhuda wetu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya vitu ambavyo amefanya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya testimonies nyingine nyingi mno ambazo amezifanya. Kuna mtu jana ile ile amepewa mtaji zaidi ya milioni 12. Anasema baada ya maombi akashangaa anapigiwa simu na rafiki yake wa zamani. Rafiki yake anamwambia, nina hela hapa, sina cha kufanyia, naomba nikupe wewe uzungushe, utakuja kunirudishia baadaye. I want to be a blessing to somebody. Lakini kumbe kabla ya pale sio kwamba alikuwa hawezi kubarikiwa, lakini kwa sababu ya mapando yaliyokuwa yamepandwa ndio sababu vitu vilikuwa vifanye nini? Havisogei kwenye stage nyingine. Kwa hiyo we thank God kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya, na sasa tuko tayari kwa ajili ya siku nyingine ya pili. Na leo nilisema jana tukiwa tunamalizana ya kwamba leo tutadili na mapando kwenye mahusiano, na sio tu mapando kwenye mahusiano, lakini pia tutadili na mapando yaliyotokana na laana za familia. So we have a long ride, lakini nipo hapa kukwambia kwamba mbingu ziko upande wetu. Nipo hapa kukwambia mkono wa Bwana uko upande wetu. Niko hapa kukwambia moto uteketezao uko upande wetu. Nipo hapa kukwambia malaika wako upande wetu, na tutauona uwepo wa Bwana ukiwa mkubwa sana. Nimekwambia tangu jana nguvu za Mungu zinanifunika mno nikiwa ninajiandaa na kipindi, na hadi kwenye muda wa kipindi ninaona kabisa mkono wa Bwana. Sasa nataka tupite kwenye vitu vichache, nirudie kukupa maelekezo ili uendelee kuyakumbuka na kuyaombea na kumwambia Mungu akushikamanishe na kumwambia Mungu akusaidie uyafate na ujiandae nayo. Nilisema kutakuwa kuna session ambayo inaitwa Nguvu ya Shukrani Izaayo Malangoni. Tutamshukuru Mungu alichokifanya tangia mwezi wa kwanza mpaka wa sita na tangia mwezi wa sita mpaka mwezi wa tisa. Nikakwambia kuna kumshukuru Mungu kawaida na kutoa sadaka ya shukrani malangoni. Hivyo ni vitu viwili nini tofauti, na sisi tutaingia malangoni pake kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema hiyo itakuwa ni segment ya kwanza. Wewe ambaye hukupata nafasi ya kunisikiliza jana, basi nataka ujue kwamba hicho kitakuwa ni kitu cha kwanza ambacho Tutakifanya tutakapofika kwenye ibada. Lakini segment nyingine ambayo tutakuwa nayo sasa, hapa sijaenda kwenye mtiririko wa matukio, lakini ni kitu kingine kinaitwa sukuma nje. Neno la Mungu linasema ukitaka kuchukua mali zako kwa mtu mwenye nguvu, lazima kwanza umnyang'anye silaha alizokuwa anazitegemea, halafu ndipo utaweza kuyagawanya mateka yake. Kwa sukuma nje itakuwa ni session maalum ya kuondoa kila kitu. You don't ask. Neno la Mungu linasema muondoeni mbaya katikati yenu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Halisemi mbembelezeni, halisemi msubirini. Sisi chochote ambacho ni kibaya tutakiondoa katikati yetu kwa nguvu sana. Tutakisukuma nje magonjwa, tutasukuma nje matatizo ya uchumi, tutasukuma nje matatizo sijui ya kushindwa kuolewa na kuoa, tutasukuma nje matatizo ya kufukuzwa kazini, tutasukuma nje. So it will be everything that is not perfect and it is not in the will of God. Tunatoa. Hatujali ni ndugu, hatujali ni rafiki, hatujali ni shemeji, hatujali ni mtumishi wa Mungu. Kama sio mapenzi ya Mungu awepo kwenye maisha yetu, kama ajaja kusimamia kusudi la Bwana, manda kataya, tunasukuma na tunatoa nje. Haina majadiliano ya aina nyingine yoyote. Lakini kitu kingine ambacho nimesema kitakuwepo linaitwa sala tetemeko. Huu ni wakati maalum sana wa kuomba kinyume na uchawi unaopiga kwenye afya na uchawi unaopiga kwenye mali. Bwana Yesu asifiwe. Waliokopo mwezi wa 6 waliona tunaingia kwenye vilinge vyao usiku wa manane. Tunaachia tetemeko kwenye makaburi, tunaachia tetemeko kwenye viungu, tunaachia tetemeko kwenye majeneza, tunaachia tetemeko kwenye barabara zao, tunaachia tetemeko kwenye njia panda, kwenye kila aina ya malango, malango yoyote ambayo waga yanasababisha sisi tupate madhara. Wachawi wamekaa humo, wameshikilia afya zetu humo, tunaziondoa, tunaondoa kila afya zetu katika jina la Yesu Kristo. Na nataka nikusisitize wewe ambaye una mgonjwa nyumbani, usimuache mtu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu hatuna sehemu ya kuweka pets, lakini if you would have come with your pet ungekuja naye, kwa sababu mashetani yana tabia pia kutumia nini? Wanyama. Kwa hiyo nataka nikupe hii nafasi uhakikishe kabisa ya kwamba mbingu zitasimama upande wako, ya kwamba uhakikishe kabisa utatetemesha na radi, tutatetemesha na moto, maana kabayana kataya. Hii session itakuwa ni ya moto, figo zitatetemeka, magonjwa yataondoka. Maini yatatetemeka, magonjwa kwenye maini yatatoka. Miguu itatetemeka, miguu itasimama. Neno la Mungu linasema Ezekieli akaona mifupa ikikusanyana, nalo likawa jeshi kubwa sana. Chochote ambacho ulikuwa unafikiri hakitatokea, niko kukwambia kitatokea. Nipo kukwambia kitatetemeshwa na kitakaa sawa sawa. Hata kama wewe ulikuwa unaona ni sawa, hata kama wewe ulikuwa unaona sio sawa, tutaangalia kusudi la Mungu linasemaje na tutakaa humo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye umekuwa unaota mandoto kwa kwenye majeneza, unaota mandoto kwa kwenye magereza, unaota mandoto kwa baharini, unaota mandoto unatumikishwa, unaota mandoto, mwingine anaota mpaka anaamka miguu imechafuka kama kweli alikuwa ameenda kulima. Wale wote tutapita na tetemeko mpaka kwenye viwanja vya misukule. Waganga wote wanisikie na wasikie sawa sawa. Tutapita mpaka kwenye maboma mnayoficha watu wenu, tutapita kwenye maboma ya ghala za vyakula vyenu, tutapita kwenye maboma yote ambayo mnatunzia mambo yenu yote ya makafara, mnatunza mangozi, mnatunza madamu. Tunaingia kwenye vilinge vyenu usiku wa tarehe 27 na tutawatetemesha, na hiyo miti yenu mikubwa itadondoka na magonjwa yatadondoka nayo, na hayo majeneza yatafunuka, na wale wafu mliowaandikia tarehe mkawasondeka kwenye makaburi, na wenyewe watatoka kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni saa ambayo itakuwa ni kubwa na ya ajabu. Lakini kitu kingine ambacho Mungu amesema atatupitisha nacho ni milango yangu yote kuwa wazi. Nimekuambia hii itakuwa ni session maalum ambayo tutaitolea sadaka. Kuna mahali kuna mlango mkubwa huo, tukiweka sadaka hapo, sadaka inajichannel, yani inajichannel kwenda kwenye milango yote, na kutakuwa na uwepo wa Mungu kwenye hii segment kuliko kawaida, kwa sababu tutaenda kupitisha sadaka zetu. Kwa hiyo manake kumbuka kuna sadaka shukrani za hayo, lakini pia kuna hii sadaka nyingine hapa ambazo zote ni sadaka maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na utatoa sawa sawa na unavyosikia moyoni. Kwa hiyo uwe na amani. Hata kama wewe utasema mimi sitoi, uwe na amani. Sisi ni watu ambao tunatoa kwa moyo wa kufanya nini? Kwa moyo wa kupenda. Hapa tutajifunza malango yaliyobakia, tutapitisha sadaka zetu kwenye malango yaliyobakia. Ninapokuambia unapotoka kwenye mkesha, hakuna mtu atakayepitisha kitu usichokijua. Hakuna lango litakalokuwa wazi usilolijua. Na baada ya hapa nikasema Mungu ataanza kuwaambia watu na kuwaelekeza.
Ya kwamba kuna huu mlango uko wazi, shughulikia. Kuna huu mlango uko wazi, shughulikia. That's how it's going to be. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atakusaidia sana, Mungu atatutetea sana, na malango yetu hayatamilikiwa tena na adui. Neno la Mungu linasema malango yetu yatakuwa wazi usiku na mchana. Sasa kuna sehemu ukifanya kitu ukapatia usiku na mchana, utauona uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiacha malango yote kuwa wazi, tutakuwa na session ya meza ya Bwana, tutakula mwili na damu ya Yesu ili tuue mauti zote za kichawi. Vitu vyote ambavyo shetani alipanga viue kwenye miili yetu, alipanga viue kwenye biashara, alipanga viue kwenye kila eneo, tunaruka navyo. Meza ya Bwana ilimfanya Jezebeli asimkamate Eliya. Kwa hiyo kama ambavyo alikusudia kumuua na hakuweza, na sisi tutazikimbia mauti zote tunazozijua, tusizozijua, zilizosemwa, ambazo hazijasemwa, zote tutazikimbia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu hapo pia tutauona mkono wake. Lakini pia tutapita juu ya madhabahu ya kibali. Hapa nataka kila mtu abebe kitu ambacho anataka kuona kinapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Dokumenti zako zote, picha zako zote, kwa sababu hii madhabahu ya kibali inashughulika na nyota. Inashughulika na nyota, nyota yako ing'ae, ing'ae kama jua pamoja na kibali. Kwa hivyo vitu viwili ni vya msingi sana, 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 na tunatakiwa kupita juu ya madhabahu ya kibali ili tuvione. Mimi sielewi utakuwa wapi kwenye mkesha, 'Cause that's the only place to be. Yani ni sehemu ambayo tunatakiwa kuwepo pale na tumuone Mungu pale na atuhudumie pale, tufanikiwe pale. Kwa hiyo hakikisha unakuwepo kupita juu ya madhabahu ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Beba dokumenti zako za ndugu zako, kila mtu, iwe ni nguo, iwe ni nini, iwe ni vitu vyako vya kazini, iwe ni vitu vyako vya wapi, beba kila kitu ili tunapopita tunapita kumalizia mkesha. Na hii segment huwa inakuwepo ile jua limeshachomoza. Ndo kitu cha mwisho ambacho huwa tunakifanya kupita juu ya nini? Ya madhabahu. Lakini ukiacha hivyo, tutakuwa na bonde la kukata maneno. Sasa kwenye hili bonde la kukata maneno, safari hii litakuwa limebeba ibada kubwa mbili. Tatu, imejibeba yenyewe bonde kama bonde, lakini pia imejibeba nyumba kwa nyumba. Nani ambaye unajua anafanya vibaya kwenye nyumba? Na inawezekana pia umjui, lakini unahisi kuna adui wa siri. Kwa hiyo utaandika mimi versus adui wa siri anayenivuruga kwenye nyumba yangu. Unapoona tukio lolote limetengenezwa, hata kama wewe sio mtengenezaji, kuna watu wanaotengeneza matukio ya kipepo yatokee kwenye maisha ya watu, na kuna watu ambao wanatengeneza matukio ya kimungu yatokee kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo either way, chochote unachokiona kwenye maisha yako kimetengenezwa, na usiwe mtu mwepesi wa kukubaliana na matokeo. Kwa hiyo tunaingiza kwenye bonde kwa sababu hili ni eneo ambalo Mungu anakata maneno. Yaani anatazama, anakuwa kama Mungu mwenye haki. Upande wao anasimama kama hakimu, lakini upande wetu sisi anasimama kama baba. Kwa hiyo utaandika wewe versus na nyumba yako na familia yako, ama utaandika wewe versus na kazi. Maneno gani hayamalizwi kwenye kazi? Huu ni mwaka wangapi haupati kazi? Kwa hiyo shughulikia hilo jambo sana sana, na lishughulikie kwa haraka. Utaliandika pale haraka, utafanya vitu vyote haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na tutauona mkono wa Bwana. Lakini pia kwenye huu mkesha tutakuwa na maombi ya aina mbalimbali, maombi ya dharura, maombi ya ambayo yanaitwa 911, maombi mengine ya kwako binafsi. Kama utataka pia kuandika maombi 6 utaandika. Kutakuwa na maombi ya kila aina. Kwa sababu gani? Malaika watakuwepo wa kila aina. Kwa hiyo just be patient, ukimwamini Mungu kwamba atakuhudumia. Kwa hiyo katika vitu ambavyo unapaswa usivisahau ni pamoja na hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka unakuja kufanya nini. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Hapa tunaandaa mioyo, hapa tunahakikisha vitu vyote vinakaa sawa, hapa tunahakikisha kwamba mambo yananyooka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ninataka nikutie moyo wewe ambaye unanisikiliza, na yawezekana mpaka sasa hivi nauli haujapata, utapata nauli. Nimeona watu wakiwa wanatuma kwenye inbox kuomba kama kuna nauli ambazo zimetolewa, zilishatolewa na nilishazigawa wanangu. Kwa hiyo mtu akituma, watu wengine wanakuwa walishaomba tangia tumetangaza mkesha, wengine wanakuwa walishaomba tangia wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo nyingine zinatolewa na huduma, lakini nyingine tunazituma sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo, nikwambia kwamba uweza wa Mungu utakuwepo pale. Na pia mwambie Mungu, nipe nauli. Kama tatizo ni nauli, mwambie nipe nauli. Kama tatizo ni ruhusa, mwambie nipe ruhusa. You just don't want to miss this. Yaani kuna sehemu ambapo kunakuwa kuna multiple of anointing. It's a place you can't miss. Yaani it's just a place you can't miss.
Ni lazima uwepo hapo ili uwepo wa Mungu ukuonekanie ukiwa nini? Ukiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zote mbili za mwanzo ambazo nimezisema ni sadaka za nini? Za maelekezo. Wewe utaamua shukrani, utaamua. Maanake tumejifunza kuhusu shukrani sana na nitafundisha tena. Lakini sadaka ya malango ni ya muhimu sana, especially malango ya familia. Tunapotoa hii sadaka tunaitoa kama familia. Yes, unaweza ukaamua uitenge mara mbili, uweke ya kwako, uweke na ya familia, lakini ni malango yetu yote yawe wazi. Ni sadaka ambayo inakaa juu ya malango na nitakuelekeza. Nimekwambia tunaitoa kwenye mlango mmoja na utaona jinsi ambavyo Mungu atakuwepo pale mwenyewe kupokea sadaka. Nikiwa na maana gani? When the Lord is taking offerings, kuna aina ya mafuta huwa anayachia, kuna aina ya moto huwa anaushusha kuonesha kwamba nimepokea nini? Nimepokea sadaka zenu. Kwa hiyo tutamwona Mungu akifanya hivyo sana. Sasa usiku huu wa leo, kabla sijaendelea na matangazo mengine yoyote, leo tuko kwenye siku ya pili ambayo nilisema mapema ya kwamba tutashughulika na mapando, na hayo mapando yatakuwa yanahusiana na mambo ya mahusiano. Tumesema kichwa cha mkesha kinasema nakabaya, kila pando asilolipanda baba yangu. Narudia tena, kila pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Kwa hiyo maana yake kwenye kila eneo la maisha yako, bila kuchagua A, bila kuchagua B, bila kuchagua D, wala kuchagua Z. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba popote ambapo kuna pando lisilokuwa la Kristo, popote ambapo kuna maneno yasiyokuwa ya Kristo, yanagombanishwa, yanatenganishwa, yanararuriwa, yanaondolewa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa leo kuna aina ya mapando ambayo nataka tuyaangalie, ambayo huwa yanakuwepo kwenye mahusiano. Na watu wengi, nimetoka kusema, kama unanisikiliza utagundua incidents nyingi ambazo zinamkuta mwanadamu, mwanadamu hajazipanga, zinakuja ghafla. Wewe unaona ni ghafla kwa sababu haujapanga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mama mjamzito hajifungui ghafla, anakuwaga na kitu kinaitwa EDD, expected delivery date. Kwa hiyo hata kwenye ulimwengu wa roho watu wana EDD za mahusiano yako kufa, watu wana EDD za wewe kudhalilishwa, watu wana EDD za wewe kufedheheshwa. Lakini na mimi niko hapa kusema kila fedheha walioipanda wataivuna wenyewe, kila aibu walioipanda wataivuna wenyewe, wala wewe hautahusika hata sekunde moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninataka niseme na wewe kidogo sana, alafu tutaingia kwenye maombi ya nguvu sana, manda kataa, ambayo yanahusiana na mambo ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kila pando asilolipanda baba yangu litafanya nini? Litang'olewa. Sasa kuna mapando mawili makubwa ambayo huwa yanapandwa na nguvu za giza kwenye mahusiano, na yakipandwa hayo mapando yanakuwa na varieties ya namna ambavyo yanafanya kazi. Pando la kwanza ambalo huwa linaleta balaa ni pando la ugomvi. Wewe unaweza ukafikiri ugomvi ni matukio ya nyinyi kupishana maneno. Hapana. Maneno mnapishana kila wakati, lakini ugomvi ambao ni pando ni ule ugomvi ambao mnashindwa kuelewana lugha kabisa. Yaani mtu anaweza tu ukaanza ugomvi tu wa ajabu tu nyumbani. Kwa nini umeweka glasi hapo? Na yeye anakujibu kwa nini nisiweke hapo? Shughuli inaanzia pale. Mwanaume anasema hivi, mwanamke anasema vile, una ujeuri. Kwa hiyo ugomvi ulianzia tu kwenye glasi. Kitu ambacho mtu akikuuliza kwa nini umeweka maji hapo, una uwezo wa kumwambia ningetakiwa niweke sehemu gani? Lakini kama watu walipandikiza pando, wakasema hawa watagombana mpaka waachane, mtakuwa na series za magomvi zisizokuwa za kawaida. Mtakuwa na series za visa visivyokuwa vya kawaida. Yaani mtabishana, mtakorofishana, mtasemeshana maneno ya hovyo, mtagombana kwa sababu tu kuna mtu mmoja ambaye alipandikiziwa pando. Na nitakueleza hayo mapando huwa wanayapandaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo yote yanayohusiana na magomvi huwaga wanaangalia aina mbili za vitu. Moja, mmoja ambaye anaonekana anajifanya ana akili sana, kwa hiyo wanaweza wakatumia akili yake kuleta ugomvi kwenye familia, na mwingine ambaye anajifanya kadata sana. Unajua kuna wasichana ambao au vijana ambao They just don't mind. Yani tu wamedatadata, yani wamechanganyikiwa changanyikiwa tu bila sababu maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu aina mbili hawa wakikutana kwenye mahusiano, huyu mmoja anajifanya machino na huyu mwingine anajifanya sio machino. Hawa wawili wakikutana kwenye mahusiano lazima walete tatizo ambalo ni kubwa sana. Kwa maana gani? Wanapokutana kwenye mahusiano na shetani anaamua kuleta pando la magomvi. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika atafanya vitu vya ajabu. Okay, let me take you back to Eden. Neno la Mungu linasema ilikuwa ni siku ya kawaida ambayo haikuwa inaonyesha kama kuna mapando, haikuwa inaonyesha kwamba nyoka anakuja. It was just a normal day. Ni kama ambavyo nyinyi mnaamka and it's just a normal day. My friend, there is no normal day. There is a day that you don't know. Ndio maana ni muhimu sana kufunika siku zako zote kwa damu ya Yesu, kwa sababu shetani akipata mlango wa kuingia akakubonda, yani wewe ndio umeenda na maji. Sasa tunaposema ya kwamba waga wanaleta ugomvi, hivi ni vitu wanavitupia kwa mtu. Kata kitu ambacho shetani aliondokaga nacho kule juu akashuka nacho ni uongo. Anaongoza kwa uongo. Anaongoza kwa kusema vitu ambavyo sio sahihi. Anaongoza, unasikia ninachosema? Anaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kati ya vitu ambavyo wanafanyaga ni kumtupia mtu, yani wanakutupia kitu na wanakutupia fikra. Ndio maana tunapaswa kuzitiisha fikra zetu. Wakikutupia hiyo fikra, cha kwanza mnaingia kwenye magomvi na mnatofautiana lugha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukitazama utaiona lugha, lakini hutakiwi kuangalia tawi. Unapaswa kuangalia nini? Kuangalia mzizi. Shida iko wapi? Ili tatizo limeanzia wapi? Kwa nini ugomvi unakoa sana ambao ni pando? Kwa sababu hakuna anayetaka kufuatilia shida ni nini. Watu wote wanaiona shida ni hii anayoiona. Hapana. Shetani hafanyi kazi kwa namna inayoonekana. Hata Mungu hafanyi kazi kwa namna inayoonekana. Neno la Mungu linasema mpenzi, ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa tunapokiona kiwango chako cha kufanikiwa nje, ndo tunajua roho yako imefanikiwa. Maana yake nini? Tunapoona kiwango cha unavyopenda kugombana, ndo tunajua kwa kiasi gani pando kwako ni kubwa. Na wanapokuletea haya maneno au haya magomvi au huu nini, unakuwa una tabia zingine ndani ambazo alishazipanda kabla na wewe hukuzishughulikia. Hasira, hukushughulikia dharau, ndipo unamuona mtu anajibu sasa majibu ya ovyo, unaelewa? Ndo unaanza kumgundua mtu kumbe ana attitude. Hivyo vitu vyote havikushughulikiwa. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anaweka tu lile tukio pa, alafu yeye anaondoka zake, anawaacha huko mnasawajika, anawaacha huko mnapata changamoto, mnaanza kuwa na misimamo tofauti, yani hakuna mahali mnakutana. Hakuna mahali mnapokutana. Yani ni balaa, ni vurugu, ni kasheshe. Ndio kitu ambacho kinaendelea. Wewe ukisema A anajibu B, halafu mtasema mnasameheana kila mkionana. Yani unaweza ukamtumia message mtu wako, nimekukumbuka natamani nikuone, hata hapo tu Jumatano kanisani. Yani mnaweza mkafika tu kanisani akaanza kutumia message. Sasa hiyo minywele ulioweka kwa kichwani ndio minywele gani? Yani mnakuwa mnagombana unnecessarily. I hope somebody is getting my point. Ukiona hivyo jua hapo kuna pando la shetani. Either ni uchawi, either ni roho ya mafarakano, lakini kuna drama ya ibilisi inayoendelea. Sasa hiyo drama hautakiwi kuitreat kama kitu cha kawaida. Halafu kitu kingine, watu mnapigana sana nyinyi kwa nyinyi bila kujua mnapaswa mumpige shetani. Sijui kama unaelewa ninachosema. Mnapaswa mumpige nani? Shetani. Sio mumpige mtu, mumpige shetani, kwa sababu yeye ndiyo focus yetu. Yeye ndo anayeleta balaa. Sasa ugomvi wa pando hauta focus kwa shetani, una focus kwake. Nitamuumiza yule, nitamtukana yule, anijui mimi ndio kisoda, anijui yule, nakwambia hanijui, nitamkomesha, nitampiga. Yani nakwambia tena, ngoja niende nikawaambie na mashoga zangu. Unatuma message kwenye group, jamani, naomba niwaambie kwamba nimeshagombana na Alfani. Alfani simtaki tena, Alfani sirudiani naye tena. Hujui unategwa kwa maneno ya kinywa chako. Alafu moyoni sio kwamba Alfani umpendi, Alfani unamuelewa, lakini kakuudhi. Sasa kama amekuudhi, kwa nini unatukana maneno yote hayo? Wewe ujiulizi hayo maneno yote unayotukana yanatoka wapi? Wewe ujiulize maneno yote hayo unayoyasema, nani anayekuambia uyaseme? Halafu kwa nini ugomvi kidogo unakimbilia tuachane? Wewe ujiulize aliyeshika domo lako ni nani? Tuachane kama vipi tuachane? Tena mwanaume ambaye anakuwa na hii tabia anakuwa na tabia ya ajabu sana, kwa sababu you are a man and you are supposed to have a stand. Kitu kidogo mimi naona nakurudisha kwenu. Unarudisha kwenu wapi babu, wakati mimi nimekuja kwako? Hiyo kwetu unanirudisha hiyo vipi? Utanirudisha mara ngapi? Kila nikikukosea Nenda kwenu. Kila nikikukosea nenda kwenu. Au mwanamke unagombana tu kidogo na mtu, kama ni mume wako, naondoka, naenda kwetu, hakuna ninachokosa. Kweli. Kweli uko kwenu unataka kwenda? Au unataka tu kujifanya wewe uonekane kwamba haujali? Jamani, kumpenda mtu ukasema sio dhambi. Unasikia nilichosema mimi? Kumpenda mtu ukasema sio nini, sio dhambi. Watu mmekuwa na tabia za ajabu, simpendi. Akati ukikaa mwenyewe tunakuona una mawazo, umemisi goma lako babu, tunakujua. Yaani wewe pale ndo umefika, yaani wewe pale uchomoi. Lakini sasa issue inakujaje? Ume entertain ugomvi wa nguvu za giza. Mpaka hata yeye mwenyewe haelewi anajana mke gani jinga kama wewe, haelewi anakuoaje nayo ma attitude, na wewe unamshangaa alivyo mwanaume wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kitu ambacho ni cha msingi sana cha kukifuatilia. Hakuna ambaye anafuatiliaga kujua chanzo na Mungu asimsaidie. Hebu naomba tusome waraka wa kwanza, no, sio waraka wa kwanza, First Corinthians mlango wa kwanza mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, basi ndugu na wasii kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka. Pointi yangu ndio iko hapo. Wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuhitimu manake mnapita kwenye madarasa ya aina mbalimbali, mnapita kwenye argument za aina mbalimbali, lakini mwisho wa siku mnaondoka mkiwa na nia moja na shauri moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini unataka kwenu pawe na faraka? Hilo ni pando shetani alilolipanda. Hivi ninavyoongea kuna msichana huko hapa, mmepishana na boyfriend wako, sio mchumba, nimesema boyfriend. Na huyo kaka he is your potential husband, mmepishana naye. Na wewe umesema simtafuti mpaka nitafuti. Yaani umeamua kuwa na pride. Umeamua kuwa na pride. Umeamua kuwa mjeuri. Na wewe ndio uliyekuwa umefanya kosa na alikuambia, na wewe unasema simtafuti, atajua mwenyewe. Dada, wewe ndio utakayejua mwenyewe. Wewe ndio utakayesanda, wewe ndio utakayekuja kwenye sukuma nje, unajisukuma nje mwenyewe kwa sababu ya tabia zako. Kwa hiyo kama unanisikia, make sure you are apologizing, na hayo mambo mengine yaendelee kama yalivyofanya nini, yalivyopangwa. Acha kujifanya ni mjeuri. Karakta ya ujeuri na mtoto wa kike haviendani. Bwana Yesu asifiwe. Kujifanya we ni machino haviendani. Hizo ni vitu ambazo zitaleta ugomvi sana. Yeye anapotuna ni mwanaume. A man will always be a man. Tafuta namna nzuri ya kufanya asikutunishie misuli yake, atakuumiza. Kwa sababu wewe umetengenezwa unataka ubembelezwe, wewe unataka udeke, wewe unataka ulie, tena wewe unataka unabeba matofali. Hivyo vitu havitawezekana. Kwa hiyo ukigundua una hizo tabia, shetani akileta pando la ugomvi, dakika moja you are going down. Dakika moja hayo mahusiano yamefanya nini? Yamekufa. Lakini kitu kingine cha pili ambacho ni pando kwenye mahusiano, mahusiano yako hayazai. Yaani kuna sehemu yakifika yamefikia tamati, na hata wewe unajua, na dalili zinaanza kufanya nini? Kuonekana. Yaani hayazai. Hebu soma na mimi Mambo ya Walawi 26, kuna kitu nataka tukiangalia hapo, mstari wa 19 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma, na nchi yenu kuwa kama shaba, na nguvu zenu mtazitumia bure, kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake, wala miti ya nchi haitazaa matunda yake. Yaani wewe ni mtu ambaye hauzaagi matunda kwenye mahusiano. Ukiingia unaonga, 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 ukishamaliza kuonga umeachwa. Ukiingia unaenda unalalwa, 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 wakisha kulala wanakuacha. Ukienda unajipeleka we mpaka unafika mpaka kwa wakwe, mpaka sijui kwa nani, sijui mpaka kwa nani. Baada ya pale inayobakia inakuwa ni aibu. Yaani haujawahi kuzaa mahusiano ambayo utayatazama utasema at least there is where I got happiness. Ama utasema pale kwa kweli niliwahi kupendwa. Ni mtu ambaye wewe na kupendana hampo kololo. Yaani kama una likitu umetupiwa, ama mtu atakuentertain, lakini mwisho wa siku anakula chochoro. Atakaa na wewe vizuri, mara utashangaa amepeperuka. Kuna vitu vingi vya kutazama. Unajua kuna mapando ya aina nyingi. Nimekwambia hauzai, lakini kuna sababu za kwa nini mahusiano yako hayazai. Neno la Mungu linasema, nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu. Pride, wasichana, vijana wa kiume, pride.
Mungu mwenyewe anasema kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema nitazifanya mbingu zenu ziwe kama chuma. Vitu vyote vinaanzia kwenye nini? Kwenye maneno mabaya. Vinaanzia kwenye nini? Kwenye vitu vya hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye namna ambayo wewe unafikiri mambo yanaweza kwenda, lakini Mungu anakuonesha mambo hayataenda wewe ukiwa ni mjeuri. Anakuonesha kabisa kwamba nitakachokufanya kwa sababu ya ujeuri wako, nitazifunga hizo mbingu, zitakuwa kama chuma, nchi yenu itakuwa kama shaba, nguvu zenu mtazitumia bure. Umetumia nguvu kiasi gani kutunza hayo mahusiano? Mama, mimi nilikuwa nampenda mama, nimeenda mpaka nyumbani kwake mama. Sasa kuna wale version ambao ni girlfriend wife, nimefua mama mijinzi, nimefua mama mikadeti, ameoa mwanamke mwingine. Mungu anasema utatumia nguvu zako bure, hautazaa. Sasa kila pando asilolipanda baba yako litang'olewa. Na kwa nini anasema litang'olewa? Kwa sababu mapando mengi huwa yanapandwa watu wakiwa hawajui, watu wakiwa hawaelewi. Alafu ukimwambia anajifanya anajua. Kaa chini ukubali neno la Mungu likupige. Kaa chini ukubali ya kwamba mimi kuna sehemu nahitaji msaada. Hakuna mtu anayefanikiwa wanangu kwenye maisha ambaye haoni kama ana tatizo. Yaani tatizo linaanza huoni kama una tatizo. Ndio maana mtu mwingine kusema sorry ni ngumu. Yaani anakosea tu. Asubuhi anakosea, mchana anakosea. Ukimwambia basi can you at least say sorry, nimefanya nini? Hamna nilichokifanya. Mimi ninaona niko sawa tu. Sasa hapo unasaidikaje? Kwa sababu hata Mungu ili akusaidie lazima ujue una shida. Umewahi kukaa ukafanya evaluation kwa nini mahusiano yako hayazai? Umewahi kufuatilia kuna kitu gani? Umewahi kurudi mbele za Mungu ukamwambia Mungu nichunguze tabia zangu? Kwa sababu tatizo la walokole wananena kwa lugha lakini tabia chafu, maneno machafu, maattitude machafu. Hakuna mtu akikaa na wewe anasikia raha. Mwanaume kila akikuona vibe unalompa ni akulale akukimbie kwa sababu you are too cheap. Unaitaka hiyo ndoa kiasi ambacho you can do anything to get it. Sasa mwanaume akikujua uko desperate atakuonesha show. Atakaa kwenye namna ambavyo wewe uko desperate, ataenda na wewe, lakini mwisho wa siku hakuoi. Ndio maana wewe unasema oh, ndoa ngumu. Sio kweli. Mbona wenzako wanaolewa? Mbona vijijini watu wanaolewa jamani? Mimi kuna wasichana ambao ninawajua na hawana muonekano wowote mzuri na wameolewa. Kwa nini wewe kwako kila wakati mahusiano yako yasizae? Shida ni nini? Umepata nafasi ya kumwambia Mungu nichunguze kwenye msimu huu wa moto uteketezao, Baba, usilinyamazie hili jambo, nielekeze. Na ukielekezwa kweli uko tayari kusikia na uko tayari kuelewa? Kwa sababu changamoto, utaongea na mtu, utamwambia, mtu anakataa. Mimi huyo sio mimi, mimi hiyo sio tabia yangu, hayo mimi sio mambo yangu. Sawa. Lakini sasa kama unashupaza shingo kwenye kitu ambacho Mungu anakuelekeza, itakuwa ni changamoto kubwa sana kuhakikisha kwamba Mungu anapita na wewe na analiondoa hilo pando, kwa sababu wewe ulioni kama ni pando. Ndio maana kwenye mkesha itakuwa ni nginja nginja, unataka hautaki. Yaani the fact umeleta mwili wako pale, mbingu zitashughulika na wewe, kwa sababu mnamchelewesha Mungu kazi. Ana vitu anataka atumie kuvifanya na nyinyi, ana mambo anataka awaelekeze namna ya kuyafanya, anashindwa kwa sababu kuna vitu viko ndani na vinamzuia. Mungu hawezi kufanya kazi na mtu ambaye ni mjeuri. Kuna maeneo utapaswa uwe mnyenyekevu, kuna maeneo utapaswa usiwe feki, kuna maeneo utapaswa uwe ni mtu mtulivu. Lakini wewe ukishaona wanaume unaanza kurembua, ukishaona wanaume unaanza kukatiza, yani hujui kutulia. Na una mwalimu wako aliyekwambia ukiona kijana katiza mama, tingisha bodi. Bodi lenyewe lipi la kutingisha ndugu yangu? Yani una maneno yako kwenye moyo uliojidanganya kwamba ndio sahihi. Kioo chetu ni kimoja, kinaitwa neno la Mungu. Chochote kinachopingana na neno hakina Kristo ndani. Na unajua tunaposema neno la Mungu, sio neno la Mungu tu la kwenye Biblia, neno la Mungu unalosikia moyoni ambalo linazaa matokeo. Chochote unachoona unafanya hakizai matokeo, kiache mwanangu. Hata kama ni mtoto wa kiume unanisikiliza, it doesn't bring you results, leave it alone. Unaendeleaje kujiweka kwenye kitu ambacho hakijakuzalia matunda? Wewe ni mtu aina gani? Haleluya. Sasa mapando mengi ya kwenye mahusiano yanapandwa kwa sababu ya tabia za watu. Yaani shetani anakaa sana kwenye tabia zao. Ndio maana sisi tunakazana sana na karakta. Shetani anakaa mno. Halafu unaona ni kitu cha kawaida kuwa na madharau, kushushua shushua, kuwa cheka cheka watu, kumwangalia mwanaume wako mwenyewe unamdharau. Sasa mwanaume wewe utongozwe. Mwanaume kaja amekutaka, bado tena unamdharau. Sasa hiyo ndoa inaendaje?
Jumapili nilisema kitu kimoja, kama wewe una madharau usitegemee kuletewa mtu ambaye ana heshima. Utaletewa mtu wa kufanana naye. Hilo ni jambo usilopaswa kulisahau. Kwa unapoona unaletewa wale mabichi boy, hao ndio unaofanana nao. Yaani wewe na wale mpo kololo. Mungu akikutazama akupe mtu mwema kwa nini? Kwa nini Mungu alichukua hilo tatizo ampe mtu ambaye hana tatizo? Kwa nini Mungu amchukue msichana mzuri ambaye anamwamini yeye, amemchagua yeye, hana madharau, hana macho, ampeleke kwa mtu asiyefaa? Unajua neno la Mungu linasema kwamba Mungu asipompenda mtu msukumia kwenye shimo la uzinzi. I mean kwenye shimo la naomba nitumie hili neno bila tafsiri, kwenye shimo la malaya, kwenye shimo la kahaba. Sasa angalia mwanaume uliye naye ni wa aina gani, afu jiulize aliyekusukumia kule ni nani. Alafu wewe uko busy unataka vitu vya church. Ma church boy unawaweza wewe? Uko busy unataka mtu ambaye ni genuine, anipende ukweli ukweli. Wewe mwenyewe hapo una mifumo mingapi kwenye simu yako? Tukianza kuchunguzana, una vijana wangapi kwenye simu? Una mambo mangapi ambayo Mungu anakwambia uiache utaki, lakini unataka vitu vya Mungu? Kwa nini akuamini akati wewe sio akuaminiwa? Bwana Yesu asifiwe. I hope somebody is getting me. Nafikiri Mungu anamrekebisha mtu hapa ambaye amekuwa na attitude, analalamika anapata wanaume wabaya. Chunguza ndani ya moyo wako. Usiwe mtu wa kutupretendia unalia, unaomba, unanena kwa lugha. Ndani ya moyo wako tabia zako zikoje? Wewe ni yule ambaye ukiwa peke yako unakuwa hivyo. Kuna mtu ambaye akiwa hayuko na mtu anajifanya ajikunagi mwili, akiwa mwenyewe anajikuna mpaka anajiparu. Anajikuna kuruchu kuruchu kuruchu. Au mwingine akiwa kwa watu anajifanya anaoga, akiwa mwenyewe haogi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio wewe. Sasa kwa nini upewe mwanaume anayeoga? Wewe na yeye wote mtakuwa mnaanuka kama pumba. Yaani nyinyi mashudu na nyinyi ni kololo, damu iliyovunda na nyinyi ni kololo. Oh, uogi, kaoge, wewe umeoga, wewe mwenyewe mbona muongo uogi? Kwa nini Mungu amsumbue mtu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ninaongelea yule ambaye anafanya genuinely na Mungu alishamuonya aache na haachi. Yaani yeye amekubaliana na hayo mambo. Sasa mapando mengi ya staili hiyo yanapita kwenye tabia, na kwenye hizo tabia saa nyingine yanapita kwenye ndoto. Kwa sababu ya tabia chafu, manake unafungua mlango wa nguvu za giza. Ukifungua mlango wa nguvu za giza, ndoto ndo zinaanza kuja sasa. Mtu anajifanya hataki kufanya masturbation, hataki sijui mambo ya pornography, mkute yuko peke yake bwana, amezima taa, yuko mwenyewe, utasema yuko kwenye sinema, anavyoangalia watu ambao hawajavaa nguo, hana uoga, hana wasiwasi. Usiku kweli ukilala ukamuona Muhindi amekuja anakwambia pale maneno ya Kihindi ya mahaba, wewe kweli utasema nguvu za giza zimekuja hazijapata mlango? Na sio kweli kwamba Mungu alikuwa hataki kukusaidia. Kuna watu ambao Mungu anawasaidia lakini wanatania, wanaona kwamba they have all the time to change. I'm telling you, vitu vyema vitakupita na you won't believe it. Bwana Yesu asifiwe sana. I hope ninachosema mnanielewa. Ni maneno ambayo sio mepesi, lakini mapando mengi yanaletwa na mtu binafsi. Malalamiko yaliyopitiliza, unatendewa wema uoni, unataka tu zaidi, unataka zaidi, unataka vitu ambavyo hujavifanyia kazi, unapenda mambo ya kudanga, unapenda mambo mepesi. Vitu vyote hivyo ni vibaya na vinafungua mlango wa nguvu za giza kupita kwenye ndoto, na zikipita zikileta hayo mapando yatakutesa, na ndio maana yanakutesa. Sasa Mungu amekuletea msaada kwenye mkesha na leo usiku ya kwamba haya mapando nitayaondoa, lakini lazima ujue kwa nini yalikuja, na lazima ujue namna ya kufunga huo mlango kwa nini alifanya nini yalikuja. Lakini mapando mengine kwenye mahusiano hayo, magomvi yanapandikizwa sana na yanapandikizwa mno, na mahusiano kutokuzaa kwenye upande wa ngono. Neno la Mungu linasema ukilala na kahaba umekuwa mwili mmoja na yeye. Huyo mtu unayeenda kulala naye unamjua ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anaanza mapenzi ya jinsia moja kwa sababu ya mtu ambaye amelala naye. Hajui kwamba huyo mtu akitoka hapo pia ana tabia za ugei, yeye anafikiri tu ni mwanaume wa kawaida. Wewe unashangaa unaanza kupenda homosexuality, unashangaa unaona tu ni vitu vya kawaida. Mwingine alikuwa ana tabia nzuri, tangu uanze kulala na wanaume umeanza kuwa mchafu. Mwingine alikuwa haumwi magonjwa, umeanza kuumwa magonjwa, mara tunasikia unazimia masaa 7, mara tunasikia sijui pressure imekupa. Lini ulikuwa na pressure? Kuna mahali ulienda ukalibeba pando. Sasa usiku wa leo taja kila mtu ambaye unajua amekatiza hapo, malizana naye. Sema kila pando lililopandwa kwa huyu mtu. Ninamuona msichana ukiwa umekwaruriwa kwenye kifua. Hivi ninavyoongea ulikuwa umeenda na ukafanya ngono na kijana na akawa anakuparua kwenye kifua. Tangia hapo una hasira zilizopitiliza. Na wewe ulikuwa unajua yale ni mapenzi, yale yalikuwa sio mapenzi, zilikuwa ni initiations za roho ya simba.
Manda kana mahande zilikuwa ni initiations za roho, yani ni ya simba. Hiyo roho ya simba ndio ilikuwa inaingia muda ule. Ndio maana sasa hivi unajiona huko aggressive, una mahasira, na huyo kijana ulishaachana naye. Ninamwona mtu mwingine tangu umeenda kutembea na huyo kijana unashindwa kumaliza nyumba. Huyo kijana ana roho ya umaskini na unaota macoin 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 macoin. Yani wewe show zako shilingi 100, shilingi 50, shilingi 500, unaota hizo ndoto na uchumi wako umeporomoka, na umekuwa unamuomba Mungu akwambie ukweli shida ni nini. Huyo kijana ulienda hawajawahi kujenga kwao, hicho alichokuonesha sio cha kwao. Tunapowaambia sio kwamba mtu anakuonea wivu kwenye swala la ngono, tunakuambia kwa sababu litakuletea madhara makubwa kuliko unavyodhania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia nyingine ya tatu ni njia ya kuchukua zawadi kutoka kwa watu na hauzifanyii kazi, hauzitakasi kwa damu ya Yesu. Vile vitu unapopewa vinakujaga na roho. Kuna maneno yanakuwa yameandikwa, yanakuja na roho. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya niwaambiayo ni roho, tena ni uzima. Yanakuwa na roho nyuma. Unapopokea vile vitu unapokea na roho iliyoambatana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaweza ukafikiri roho ni ile unayoiona pale. Hapana. Kuna watu ambao wengine mnapewa zawadi za nguo za ndani, wengine mnapewa zawadi za vyakula. Vile vitu takasa kwa damu ya Yesu. Unapokula kile kitu na kama kilinenewa maneno kinaenda. Kwa nini sisi tunakula meza ya Bwana? Tunajifunza hapa. Ukila meza ya Bwana unatiwa nguvu. Ukila meza ya Bwana roho ya mauti inakimbia. Ukila meza ya Bwana haukati tamaa. Sasa ukila chocolate ya mtu ambaye alikuwa na mashetani, pando gani linaingia ndani humo ndani? Wengine magonjwa yamepitia humo humo. Tangu upewe hivyo vitu na wewe hujui. Yaani umepewa tu zawadi wewe hujui. Wengine, kuna msichana mmoja aliniambia mimi alipewa na rafiki yake zawadi ya belti la tumbo, yale mabelti ya kufunga tumbo akiwa mjamzito. Tangia pale ana endometriosis. Alikuja kupona kwenye madhabahu yetu hapa. Kwa sababu wakati namuombea akasema tulipita kwenye mkanda, tulipita kwenye mkanda, mimi kunyamazisha kutoa. Baadaye anakuja kusema tangu nimenotice nimepewa mkanda na rafiki yangu ninaota mandoto ya ajabu. Lakini pia endo imemnyemelea na ikampata kwa sababu ya hivyo nini, ya hivyo vitu. Kwa hiyo hayo ni aina mbili za mapando ambayo kwenye mahusiano usiku wa leo lazima yatolewe, kwenye mahusiano usiku wa leo lazima yavunjwe, lazima yafutwe. Kila tabia za kipepo zinazozaa ugomvi, kila tabia za kipepo zinazozaa tabia za ajabu, yani tabia inazaa tabia. Kila aina ya tabia ambayo inafanya usizae kwenye mahusiano, vitu vyote vinapaswa kukuachia, vitu vyote vinapaswa kuondoka, vitu vyote vinapaswa kukufanya uwe huru. Hautakiwi kuwa na pando la aina yoyote. Na leo nikiwa ninaomba na wewe sema, tabia zangu kama pando ziteketee kwa moto, maneno yangu kama pando yateketee kwa moto, chochote kiburi, madharau. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha, na baada ya hapo fanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa nilisema leo tutadili na vitu viwili. Nataka tuangalie kitu kingine kabla tujaingia kwenye maombi. Mapando ya laana za familia. Neno la Mungu linasema kwenye Mithali 3 mstari wa 33, laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Manake kuna kitu kinaitwa laana ya nani? Ya Bwana. Manake Mungu huwa anakasirika akiona nyumba ya waovu. Nyumba ya waovu ni watu aina gani? Ni watu ambao wanaendekeza laana za familia. Nyumba ya waovu ni watu aina gani? Ni watu ambao wanatengeneza, sio tu wanaendekeza, wanatengeneza, wanafacilitate. Ni kitu ambacho tumejifunza sana, lakini ni kitu ambacho kinaleta mapando mno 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 mno. Na tunaposema laana za familia huwa zinatokeaje au zinatokea kwenye mazingira gani? Cha kwanza, mapando ya laana za familia yanaanzia kwenye maneno na matambiko. Wale watu ambao wanapenda kwenda kutambikia miungu mingine, wale ndio chanzo kikubwa. Kuna mambo mengi sana yanaweza kusababisha laana, lakini wale ndio chanzo kikubwa cha laana za nini? Za familia. Yaani wanaleta matatizo kwa sababu unapoenda kufanya matambiko una activate miungu ambayo ilikuwa imelala. Yaani kuna vitu ambavyo vinakuwa haviko lakini wewe unavinyanyua. Matambiko ni nini? Ni kwenda kuitumikia mizimu, ni kwenda kuamsha roho zilizokufa. Ni ile tabia ambayo watu wanabeba, wanaenda kwenye vijumba, wametengeneza madhabahu, wanaenda kwenye makaburi, wanaenda kusema baba tumekuja. Hakuna mtu pale.
Neno Mungu linasema aliyekufa amekufa, na ambaye yuko huku upande walio hai yuko hai. Kwa hiyo kile kinachokuwepo pale ni wale wazee wa zamani ambao ni mizimu ya kwenye familia, ni nguvu za giza ambazo ziko kwenye level ya mizimu, ambazo zinajifanya zenyewe zinaimiliki hiyo familia. Ndo anaenda kuzilisha, ndo anaenda kufanya nini. Sasa leo tutadili na hao. Ndo yule mtu unajikuta unaota uko msituni, mara unaota unalishwa nyama, mara unaota uko kwenye kikao cha familia ambacho na wewe mwenyewe haukielewi. Basi kunakuwa na vurugu na vurugu za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie ya kwamba katika kila jambo ambalo linatokea kwenye huu mkesha, Mungu atatushangaza sana, atatushangaza mno, kwa sababu hivi vitu vitaenda kupigwa. Tena naomba niseme kidogo, nilisema kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anasema kwa habari ya kikao cha familia kinafanyika Jumapili baada ya mkesha on Sunday, ndio itakuwa Jumapili ya kikao cha familia. Ndio maana umeona kwenye vile vitu kule sijafanya nini, sijataja. Tutamuona Mungu sana, ana ajenda ambazo anataka tuzifuatilie na vitu ambavyo anataka tuvifuatilie, kwa sababu mwezi wa 10 kuna matukio mengi sana, likiwepo kongamano kubwa sana la wanawake. Nitakueleza baada ya mkesha. Kuna kongamano kubwa la wanawake linaitwa Nyoka versus Mwanamke. Hiyo ni habari ya nyoka versus mwanamke. Utaelewa kwa nini nyoka ndiyo aliyetokea akamfuata mwanamke. Utaelewa kwa nini pigo la kwanza Mungu anataka kwenda kuwatoa watu Misri alitokea mwanamke. Utaelewa kwa nini kwenye Ufunuo wa Yohana nyoka anatokezea anataka ameze mtoto. Nyoka ana nini na mwanamke, na Mungu anataka kufanya nini? Hiyo itakuwa ni kwenye Oktoba 14. Kwa hiyo nitakupa taarifa, na litakuwa ni kongamano kubwa sana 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 ambalo tutakusanya wanawake wengi sana kutoka mikoani. Kwa hiyo hilo nitaliongelea wakati mwingine, wakati baada ya tukiwa tumeshamaliza mkesha, tukiwa tumeingia sasa kwenye mwezi wetu wa 10 ambao nitakutangazia theme kwenye kikao cha familia kati yetu na Mungu kitakachofanyika siku ya Jumapili. Kwa hiyo nataka tusome Ezekieli 21 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda. Njia panda manake ile ilikuwa ni madhabahu aliyoichagua ili afanye jambo lake, aiulizie mizimu, aiulize mapepo. Sasa kuna kitu nataka ukiangalie. Anasema penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Kwa hiyo alisimama pale kwa sababu kuna jambo alikuwa anataka afanyeje, alitumie, linaitwa nini? Uganga. Alafu anasema alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Nimekwambia kati ya mapando mabaya ambayo yanaleta laana kwenye familia, yanaingiza laana kwenye familia, ni tabia za matambiko. Na kwenye matambiko yako matambiko ya aina tatu: yanayotumia chakula, yanayotumia vinywaji na yanayotumia udongo. Ningeweza kukupitisha kwenye details, lakini hivi vitu vitatu ni vitu vya hovyo ambavyo vinapaswa kupigwa. Unamwona huyu anasema akayatazama maini. Unaelewa, hatuambiwi haya maini ni ya nani, hatuambiwi ni maini ya mwanadamu, hatuambiwi ni maini ya mnyama, lakini either way manake alitumia chakula kwa ajili ya kutimiza jambo lake la uganga. Sasa watu wengi laana zinaingia kama mapando. Watu wanakuta wamelaaniwa kwenye uzao, wamelaaniwa kwenye uchumi, wamesoma sana hawana hela, wamesoma sana hawapati kazi, mtu ana PhD eti hana hela, yuko homeless. Wengine wanalaana kwenye maeneo ya addiction, ni bangi asubuhi, bangi mchana, bangi jioni, yani ni vurugu tu kila mahali. Wengine wana addiction wanakufa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anakufa tu mapema, mara amekatwa. Hivyo vitu vyote anasema laana ya Bwana hii kwenye nyumba ya waovu. Kuna vitu vimefanywa kwenye matambiko, na leo siko hapa kukuelezea sana, lakini nataka tuombe. Matambiko mengine yanatumia vinywaji. Watu mnapewa mavitu, mkienda kule kijijini mnapewa mbege, mnapewa ulanzi, unapewa maji usiyojua yametoka wapi. Na wengine kwa sababu unakuwa ni mbishi, na ninarudi pale pale juu, una tabia za ajabu zinazompa shetani mlango. Nini kinatokea ukiwa na tabia za staili hiyo? Usiku unalala, unaota unakula. Leo watu watatapika kwenye hii session. Hey, watatoa manyama ya matambiko, watatoa vinywaji vya matambiko. Manda kana mashika daba haya. Nasikia hasira ya Bwana inawaka ndani yangu. Wengine nyayo zenu zimefungamanishwa na ardhi za kijijini. Unaota kijijini, unaota nyumba ya zamani, unaota shule ambayo ilikuwepo darasa la pili, sijui darasa la tatu, unaota umeolewa na mizimu, kwa sababu sio kila majini mahaba yanaoa. Wachawi wanaoa watu, mizimu inaoa watu, na wanakupandikizia mapandikizo ambayo sio sawa. Kwa hiyo nataka muda huu tunapoenda kuomba uwe umenielewa ya kwamba Mapando yote yanapaswa yaondolewe kwenye mahusiano. Magomvi yanayoletwa na tabia yanapaswa yaondolewe. Magomvi yanayoletwa kwenye mahusiano na kutokuzaa mahusiano yanapaswa yaondolewe. Laana za familia ambazo pia zinachangia mahusiano yako yasikae sawa, zinachangia uchumi wako usikae sawa. Mapando yote unayoyajua na usiyoyajua yanaondoka sasa hivi. Maka na mashina maka na mandeke dabahande, katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote uliponyosha mkono wako juu, tunapoenda kuomba, ninapoomba na wewe omba, ninapotamka na wewe tamka, ninapokemea na wewe kemea. Sema kila aina ya magomvi ambayo yanaletwa kwenye mahusiano yangu katika jina la Yesu Kristo ninayakataa kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana ambaye ananisikiliza hivi ninavyoongea. Kwanza nimeona picha, nimeona karatasi imeandikwa maneno ya Kiarabu na imewekwa juu ya dari na wamejiapiza ya kwamba hamtakaa muwe na amani. In the mighty name of Jesus, ninachana hiyo karatasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaichana vipande vipande, ninaichoma na moto ulao, nikitamka ya kwamba hiyo ndoa itakaa na amani, nikitamka ya kwamba hiyo ndoa haitafeli, na mpo kwenye wakati ambao kila mtu anataka aondoke, ninaondoa hilo pando katika jina la Yesu Kristo. Rako mande kebaya, katika jina la Yesu Kristo, kila pando la uovu ambalo linaleta ugomvi, kila pando la uovu ambalo linaleta ugomvi, ninakufuta kuanzia sasa. Wewe roho ya hasira, ninakuona ndani yake sasa. Unguruma toka, nasema unguruma toka sasa hivi ninavyoongea. Ninaona simba akiwa amepanda, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, toka kwenye huo mwili, in the mighty name of Jesus. Yes, naongea na wewe, wewe simba, nimekuona, nimekuona umekaa kwenye kifua, na hivi ninavyoongea unajipiga piga kifua. Mwingine ninavyoongea unasikia hasira, ninasema hasira panda toka, in the mighty name of Jesus. Randa bakata, nasema hasira panda toka. Hivi ninavyoongea, mahali popote ulipo, hasira panda toka katika jina la Yesu. Ninafuta hizo kwato kwenye miguu yako. Ninaona mtu ana kwato za simba lakini yeye hajui, na miguu yako inaanza kuwasha sasa hivi. Ninafuta, ninafuta, ninafuta hizo kwato kwa damu ya Yesu. Nateketeza hayo manyoya in the mighty name of Jesus. Kuna mtu ambaye ukilala usiku wewe unajiota unamkia. Ninakata huo mkia kwenye ulimwengu wa roho. Ninakata huo mkia kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Kemea, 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 kemea hayo magomvi, kemea hayo magomvi, kemea hiyo tabia ambayo inazalisha magomvi katika jina la Yesu. Ninakataa hiyo roho, ninakataa roho ya ugomvi katika jina la Yesu. Kila pando ambalo limepandwa, kila vitu alivyovitupa, kila mashetani waliotupia kwa huyo mtu ili apigane na mwenzie, ili mahusiano yao yasidumu, kila walichopanga kitokee kwenye uchumba, kila walichopanga kitokee kwenye mahari, kila walichopanga kitokee kwenye posa, ninakifuta in the mighty name of Jesus. Ninakifuta in the mighty name of Jesus. Kila ambaye nguvu za giza zimeachiwa kwenye pete ambayo amevalishwa na inaleta changamoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu maneno aliyosemwa ili magomvi yaingie kwenye hiyo pete yako in the mighty name of Jesus. Mwingine ninaona siku ya mahari mligombana na mwenzio, na baada ya pale vitu ni kama vimezimika. Katika jina la Yesu, kila maneno aliyoyatamka na yakavunja hiyo mahari, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ana makatana mazede brade yekoko manda kadabahaya. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama mbele ya mlango wa kila nyumba, ninasimama mbele ya mlango wa kila nyumba. Anayenisikiliza, ninatamka nimesimama mlangoni kwenu, na ninaondoa hilo pando kwenye mlango, ninaondoa hayo magomvi kwenye mlango, ninaondoa kiburi kwenye mlango, ninaondoa dharau kwenye mlango, hilo giza waliloliweka ambalo ndani yake lina kiburi, ambalo ndani yake lina magomvi, ambalo ndani yake lina changamoto ya kamanda kataya, katika jina la Yesu. Ninaona nyoka akiwa anatoka kwenye chumba cha mtu ambaye alikuwa amepandikiziwa pando la ugomvi na pando la kuto kuzaa. Ugomvi umeanzia kwenye kuto kuzaa. Ninamfurumua huyo nyoka. Ninaona tandu akiwa wanaondoka, wale ambao wamepangwa walete sumu, ana kabaya na masika, in the mighty name of Jesus. Ninapita kwenye chumba ulichokaa, ninapita kwenye sebule uliokaa, ninapita kwenye saluni ulioko, niko ndani ya hilo gari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza mapando, get out. Ninatangaza mapando, get out. Ninatangaza mapando, get out In the mighty name of Jesus, ninanyunyiza moto ulao, moto ulao. Yes, right now, right now. Huo moto unaenda, huo moto unaenda, unapita kwenye dari ya nyumba yenu, na hiyo dari inatingishwa, hiyo dari inatingishwa. Kila uchafu unamwagwa chini, kila uchafu unamwagwa chini. Mashetani ambao mmekaa kwenye dari za nyumba, mashetani mliokaa kwenye dari za nyumba na mmetoboa tobo, mnachungulia kwa chini. In the mighty name of Jesus Christ, ninakataa hiyo tabia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka magomvi yote ambayo hamjui mnakutaniana wapi, mnapigana hamuelewani, ninayaondoa katika jina la Yesu. Ninayaondoa kila misimamo tofauti, ninaiondoa. Reko kama ya yekerebebe yandarabata. Omba, ombea mahusiano yako mwanangu, tamka, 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 tamka. Na hata kama hauna mahusiano, sema mbegu ya magomvi inayosubiri muda haitachipua, haitachipua, haitachipua. Tunakata hiyo mbegu, tunailaza hiyo mbegu, haitaota tena. Imeharibika hiyo mbegu, imechacha hiyo mbegu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza ugomvi hautakuwepo kati ya baba na mama. Ninatangaza ugomvi hautakuwepo kati ya mchumba na mchumba. Ninatangaza ugomvi hautakuwepo kati ya rafiki na rafiki. Ugomvi hautakuwepo kati ya ndugu na ndugu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riko mantaramande yekoriantaramoya yekaramashatakabade yekokomandekere maskadabanda yekoramashantakabaye, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ananiambia kuna msichana ambaye upo na huwa unaota unapigana, ukiamka unakuwa na hasira. Hiyo roho ya chuki ndani yako ninaing'oa, hilo pando la chuki ninaling'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu. Chochote kinachosababisha mahusiano yasizae ninakiua kuanzia sasa. Hicho kiburi ninakiua, ninakiua, ninaiua. Hiyo tabia ya uzinzi ninaiua, hiyo tabia ya dharau ninaiua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya familia zote. E Bwana, nasimama kinyume sasa na kila aina ya mapando. Kila mtu popote ulipo, weka mkono kwenye tumbo lako. Manda kadaba yekarapa shana kana mande, weka mkono kwenye tumbo reka saya. Sema na mimi kwa jina la Yesu, ninapoweka mkono huu moto upite na uingie kwenye tumbo langu. Akatapaya na masanda ye karapapa. Yes, huo moto unapita, huo moto unapita. Kila vyakula vya kipepo walivyokulisha kwenye ndoto, walivyokulisha kwenye sherehe, ulivyokula kwenye msiba, ukiwa unajua, ukiwa haujui, ninatamka vinatoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Yes, pandisha moto, pandisha hivyo vyakula, pandisha hayo maneno ya matambiko yaliyogeuzwa kwenye chakula, yaliyonenwa kwenye chakula katika jina la Yesu Kristo. Right now, right now. Unaisikia kutapika, ukienda kutapika nenda na simu. Mwingine utasikia kupata haja ndogo, nenda na simu. Mwingine utasikia kupata haja kubwa, nenda na simu. Right now, right now, right now. Moto unapita kwenye tumbo la chakula, moto unapita kwenye tumbo la uzazi, moto unapita kwenye viuno. Yakakamaya na masanda yerodoboko na mashende. Yes, ninaona moto unaenda, unapita ndani ya utumbo. Ninaona una flash out kansa ya kipepo, kansa ya kipepo. Utashangaa unatoa damu, utashangaa unatoa stool ambayo ina damu. In the mighty name of Jesus. Kansa ya kipepo toka humo ndani, anemia toka humo ndani, leukemia toka humo ndani, makadabashanda, endometriosis toka in the mighty name of Jesus. Nyinyi ambao mliingia kama matokeo ya matambiko, magonjwa yote ya kipepo toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Kila vinywaji ulivyokunywa na vina mashetani, mapepo mliokaa kwenye vinywaji, mnasikia neno la Bwana. Sasa anzeni kutoka sasa hivi, sasa hivi ninavyoongea, toka sasa hivi, sasa hivi hayo maji yatoke. Wengine mta urinate, wengine utavomit in the mighty name of Jesus. Right now ninavyoongea, rakamane kama shida ba yekoko manda raboskedeba katana mashina makadabe, in the mighty name of Jesus. Toka humo ndani, hauna sehemu ya kukaa, hauna haki ya kukaa, hauna sehemu ya kukaa, hauna haki ya kukaa, hauna sehemu ya kukaa, hauna haki ya kukaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutoa sasa hivi. Ninakutoa sasa hivi, ninakutoa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama bado umeweka mkono kwenye tumbo lako na unaweza kuweka kushika miguu yako, nataka nitamke moto upite kwenye miguu. Ardhi yoyote ulioambatana nayo ambayo sio sahihi kuachie. Kila maneno aliyosema kwenye ardhi ya kwamba yatakufuatilia muda wa matambiko, ya kwamba hautakuwa na mji, ya kwamba hautajenga umalize, ya kwamba hautakuwa na mafanikio, ya kwamba mahusiano yako hayatadumu, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Baba alipoweka Mikono yake kwenye miguu, naweka mikono yangu juu ya mikono yake, nikitamka ya kwamba it is done, nikitamka ya kwamba it is done, nikitamka ya kwamba it is done. Na kila anayeumwa miguu kwa sababu ya matokeo ya matambiko ya ardhi, ninatamka hiyo miguu inapona, arthritis inapona, muscles zinapona, gangling inaondoka, kila vidole vilivyokuwa viko sawa vinakaa sawa, fungus zinakauka katika jina la Yesu Kristo, joints zinakaa sawa, hadi huku kwenye mapaja kunakaa sawa. Kuna mtu ambaye una shida ya ganzi, hiyo ganzi inaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Hebu mwambie Bwana Yesu asante mahali ulipo, mwambie Bwana Yesu asante. Ninaona kuna msichana mwingine ambaye unatapika makamasi na hauelewi, walikuwekea magonjwa na yanatoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uzima kwenye mkono wako wa kulia. Una changamoto kwenye mkono wa kulia, natamka uzima kwenye mkono wako wa kulia. Natamka uzima kwenye shingo. Ninaona mtu unaumwa shingo, hiyo shingo inapona kuanzia sasa. Ninaona masikio yaliokuwa yanatoa usaha yanapona kuanzia sasa. Ninaona mtu ulikuwa nywele zako zimekatwa na nywele zinaota kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka afya, natamka uzima, natamka afya, natamka uzima. Kila pando asilolipanda Baba linang'olewa sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mahali popote ulipo, mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya. Ninaona kuna watu ambao watakuta kuku amekufa. Nimeona kama kuna kuku amekufa afu amenyonyolewa. Yaani kuku amekufa alafu amenyonyolewa. Zilikuwa ni nguvu za giza. Alafu kuna mtu ambaye ulikuwa una ng'ombe asiyezaa. Ninaona huyo ng'ombe akiwa anazaa kwa sababu kuna pando lilikuwa limetamkwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo kabla hatujaendelea na kitu kinachofuata, nataka nikuruhusu wewe ambaye unataka kumpa Kristo maisha yako, lakini pia hata kama sio kwa habari ya kuokoka, lakini pia unataka kumuona Mungu anatengeneza mahusiano, unatengeneza mahusiano wewe na yeye. Kuna sehemu mlikuwa mjakaa sawa, labda ulikuwa unaona unapigana na mwenzio, unafikiri shida ni hiyo, lakini kumbe changamoto ni pando. Kwa hiyo nataka nikupe nafasi nikuongoze sala ya toba, lakini pia nikuongoze sala ya urejesho kati yako wewe na Mungu, alafu baada ya hapo tutaendelea na kitu kingine. Sasa nataka hapo ulipo useme na mimi ya maneno, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Dhambi yoyote iliyokuwa inanizinga kwa urahisi, Baba naomba unisaidie. Baba naomba unirehemu. Baba naomba unipe kuona tena mema. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua ambayo amekupa, na utatutumia majina yako kwenye namba ya huduma ambayo ni 0717 047 067, na tutamuona Mungu akikuhudumia sana. Tunaweza kuchelewa kurespond, lakini tutarespond. Kwa hiyo usiku wa leo nataka niendelee kukusisitiza sana kurudia haya maombi mara kwa mara. Watu wamejibiwa sana jana. Kwa hiyo na wewe leo pata nafasi, rudia haya maombi tena saa 8 usiku, iwe ni saa 7 au ni saa 9, lakini baada ya muda huu ukipata nafasi ya kupumzika yaweke, usiache shetani acheze kwenye mji wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ninavyoongea nimewaona watu wakiwa wanakamatwa na wanapelekwa wao magerezani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo manake nguvu za giza ambazo zilikuwa zinatuletea ujinga zenyewe ndio zitakazopata ujinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo nataka nikusemeshe pia kwa habari ya sadaka, tumwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya. Kumbuka tumebakisha siku ya kesho peke yake, na Ijumaa tutakuwa na mkesha mkubwa sana. Oh my God. Yani I'm all excited, nimekamia. Huu ndio kati ya mkesha wa kwanza ambao tumefanya segment ya live 3 days kwa sababu tunataka kuona flow of power. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka nikuhakikishie uwepo wa Mungu utakuwepo, usije ukabaki online kama uko Dar es Salaam. Kuwepo kwenye madhabahu na online ni vitu viwili tofauti, na pia kama unaweza kusafiri kama wenzako, nina watu ambao wanatoka nje ya nchi, nina watu ambao wametoka Kigoma, au kuna watu wengine wametoka Dodoma, watu wengine wametoka Mara. Kila mtu ana sehemu ambayo ametoka. Usiache, mantles nyingi zitadondoka, mafuta. Yaani tutamuona sana Bwana. Kwa hiyo kama una sadaka yako basi naomba ushike kama ni simu yako au ni chochote ili niombe, alafu nikutajie namba ya sadaka, alafu baada hapo nikuruhusu sasa tuendelee na kuendelea na maandalizi ya mkesha. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wamezishika kwenye mikono yao. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Mungu, ninatamka ya kwamba utazitakabali na utazibariki na watauona mkono wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Namba ya kutuma sadaka ni 0717 047 067 na jina litatokea Amoki. Mungu akubariki sana. Na pia kama unataka kuja kwenye mkesha, sio kama unataka, unapaswa kuwepo kwenye mkesha. Huduma zetu ziko pale Mbezi Beach, kituo kinaitwa Kituo Kipya, na ukifuatilia kwenye social media accounts zetu ambayo ni Instagram pamoja na Facebook, basi utaona hayo maelekezo yote yako pale, na namba za huduma nimeshakutajia na ninazirudia tena 0717 047 067. Tutauona mkono wa Bwana, tutauona uweza wa Bwana. Usimwache mtu nyumbani, wala usiseme tatizo lako ni kubwa. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Leo Mungu ametupa tena marathon ya siku ya pili. Ninaamini ya kwamba ataendelea kukutunza na kukupigania mpaka nitakapokuona kesho, kabla ya uwepo wa Mungu utakaotufunika on Friday. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe ambaye Mungu anaendelea kukujibu kwa sababu ya maombi, endelea kututumia shuhuda na sisi tutaziposti ili kwa pamoja tuone mkono wa Bwana. Mungu akubariki sana na kupenda, and I'll see you tomorrow at the same time. God bless you.
Moto uteketezao.
Amen.
Umaskini unateketezwa. Tabia chafu zinateketezwa. Mapigo yanateketezwa.
Amen.
Kila magonjwa yanateketezwa.
Amen.
Wingu lako limeshatanda langoni mwa hema yetu, nachosubiri wewe.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada iliyopita kwenye session ya moto uteketezao.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilikuwa na changamoto ya kupata kazi.
Ndiyo.
Kwa ile wiki ya ibada kuna sehemu nilikuwa nimefanya interview, na baada ya ibada Jumatatu tu ilipoanza nikawa nimepata ile kazi.
Yes. Wakakupigia.
Wakanipigia na Mungu amenipa nafasi zaidi ya ile nilofanyia interview.
Amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Madhabahu ya Heart of Worship inakukaribisha wewe katika mkesha mkubwa kabisa, mkesha wa moto uteketezao. Kila pando asilolipanda Baba litang'olewa.
Kule ulikokuacha. Nasema hakuna pepo atakayejificha tena. Nasema hakuna mizimu itakayokaa kwenye kona tena. Nasema hakuna misukule itakayokaa tena. Usiku wa leo sio usiku wa kawaida. Ni usiku wa moto uteketezao. Ni usiku wa moto uteketezao. Wewe mshirikina, natangaza hukumu juu yako. Natangaza hukumu juu ya matendo yako. Natangaza hukumu juu ya mipango yako. Natangaza hukumu juu ya vitu vyako. Natangaza hukumu juu ya wanyama wako.
Pia tutakuwa na session maalum kabisa ya sukuma nje, uchawi nje, chuma ulete nje, mapepo mabaya nje, ushirikina nje, uganga nje, kila kiini macho nje. Mtumishi wa Mungu Minister Mocky ataongoza mkesha huu kuanzia saa 2 usiku hadi saa 12 asubuhi.
Chochote ambacho Mungu hajakiweka kwenye maisha yako hakitaonekana kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata kikichelewa, unasikia ninachosema, lakini kwenye usiku wa mkesha Bwana atakiondoa.
Amen. Amen.
Iwe ni magonjwa atayaondoa, iwe ni wanadamu atawaondoa, iwe ni sheria ataiondoa, iwe ni mfumo atauondoa, iwe ni chochote unakijua haukijui, kipo hadharani au kipo sirini.
Amen. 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 Amen.
Chochote ambacho sio cha kwake, iwe ni umaskini, iwe ni uchawi, pando asilolipanda baba yako litaondolewa.
Amen.
Nimeuona moto. Baba, moto upite line ya kwanza. Ule moto ulao upite mpaka kule nyuma. Yes, right now, right now, right now, right now. Right now. Wale wasichana waliowekewa uvuli wa kichawi ili maisha yao yaharibike, unachofanya ukielewi. Rakatata, kila uvuli, moto uende, moto uende, moto uende. Wewe kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kwa jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zitatufunika sana, na wale malaika wanaohudumu na sisi kwenye ibada zetu zote watakuwepo mahala hapa kutuhudumia.
My God.
Tutakuwa na waimbaji wa nyimbo za Injili akiwemo Geoffrey Maunde, Julius Fanta, Elisha Evansi na Pascali Guvet. Pia tutakuwa live YouTube kwa jina la Minister Mocky. Siku hiyo vifungo vyote vinaenda kufunguliwa. Usipange kukosa, na watu wa dini zote mnakaribishwa. Shalom, shalom, na kusalimu kwa jina la Bwana. Na kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha wewe unayenitizama katika mkesha mkubwa kabisa wa tarehe 27 mwezi wa 9 2024. Kila pando asilolipanda baba yako litang'olewa. Lakini kabla ya kufika kwenye mkesha, mama amekuwa akitupitisha kwenye session za moto uteketezao. Tumekuwa na hizi session kwa muda wa miezi mitatu na tumeona moto Bwana. Moto umelamba, moto umepita, umeteketeza, moto umeondoa zile aibu, zile changamoto zote, moto umeenda nazo. Tumeona shuhuda za watu wengi sana, lakini pia tulikuwa tuna session za kuandika maombi 6, maombi 8, maombi ya emergency, mipango mitatu. Yote hii tumemwona Mungu akitujibu. Kuna mtu niliona shuhuda yake amejibiwa maombi yote 8. Mungu anatisha Bwana. Mungu anashangaza mno. Lakini tumeona kuna watu ambao walikuwa wamekuja wakiwa na changamoto ya kupata kazi, Mungu amewapa kazi. Kuna watu walikuwa wanatafuta mitaji ya biashara. Kuna mtu anasema alikuwa amemuomba Mungu aweze kumsaidia apate mtaji wa USD 2000, lakini Mungu amemfanyia jambo la kushangaza, amempatia USD 7,000. Huyo ni Mungu Bwana, anashangaza sana. Lakini ukiachilia na hivyo, tumeona watu wakifunguliwa kutoka kwenye addiction. Tumeona Mungu akipita kwa watoto, akipita kwenye familia, akipita kwenye koo. Tumemwona Mungu akipita kwenye vikundi vya marafiki. Kuna marafiki ambao walisimama kushuhudia wakasema, mama, tuko hapa mbele sisi, group letu la watu watano wote Mungu ametujibu. Mungu amewashangaza. Mwingine kapata gari, mwingine kapata kazi, mwingine alikuwa anaumwa amepona. Huyo ni Mungu wa madhabahu ya Heart of Worship. Yaani tumeona shuhuda nyingi sana. Mungu bado hakunyamaza, hakutuacha. Tumeona shuhuda ya mama ambaye alikuwa akimuombea mwanae, akimsihi Mungu kwa habari ya kupata mtoto, na waliweka nadhiri ya kwamba watakapopata mtoto watamtolea Mungu nadhiri ya mfugo. Tumeona mtoto amepatikana, mama ameleta ule mfugo, ng'ombe tunaye na tunatamba naye. Kwa hiyo katika madhabahu ya Heart of Worship tuna historia kubwa kabisa ya kuomba na kujibiwa. Mungu hajawahi kutunyamazia. Tumepita kwenye makongamano mengi sana, kongamano la Yabesi, kongamano lile la usimwache mwanamke mchawi aendeleze uchawi wake. Tumemwona Mungu akipita, Mungu akipiga, Mungu amesukuma nje wazee wote wa ukoo, amewatoa nje wale ambao walikuwa vinara, wale ambao walikuwa wanahakikisha wewe usogei, wewe ufanikiwi, lakini Mungu ameagiza moto wake ukalamba kila kitu, ukamlamba kila mtu. Yaani kwa kweli mambo ni mengi ya kutisha. Kuna shuhuda moja nimeipenda sana. Mama alikuja akasema yeye alikuwa anatafuta mtoto, lakini mara tu alipofika kwenye mkesha akaomba. Alipoondoka, alipofika nyumbani akakutana na mume wake akapata mtoto. Kwa hiyo akaja katika ushuhuda akasema ya kwamba huyu mtoto niliyembeba ni matokeo ya mkesha ambao nilifika. Hivyo basi kuna vitu vinazaliwa humu humu katika mkesha. Wewe ambaye unanitizama na una changamoto na umestuck sehemu moja na unataka kwenda mbele, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha tarehe 27 katika mkesha mzuri kabisa, mkesha ambao kila kitu ambacho hajakipanda Baba wa mbinguni ataking'oa. Unaweza ukaona unazunguka upati kazi. Ni haki yako kuwa na kazi nzuri, ni haki yako kuwa na umiliki. Kwa hiyo chochote ambacho Baba hakukipanda ndani yako anaenda kukitoa. Yaani hiyo kazi unaotafuta muda mrefu, utakapofika kwenye mkesha Mungu atakupa kazi yako ambayo unahitaji. Kwa maana katika madhabahu ya Heart of Worship tuna historia ya kuomba na kujibiwa. Tumeona Mungu akiponya hapa hapa, Mungu akifungua hapa hapa, Mungu akiwapa promotion watu wakiwa mkeshani, wakiwa ibadani. Hivyo ninachokwambia, nina uhakika, usikate tamaa, fungua moyo wako, njoo na dokumenti zako, beba chochote ambacho unahisi kimekuwa kikukutingisha, njoo nacho katika mkesha. Lakini mama amekuwa akisema ya kwamba katika mkesha huu kuna session maalum ya sukuma nje. Hiyo ni toa toa nje, chochote kilichokushikilia kinaenda kutoka nje. Na Amesema kiwe kitu au awe mtu, vyote vinasukumwa nje, kama ambavyo alivyotupitisha kwenye ibada ya kung'oa mageti, ya kuachilia malango yawe wazi. Basi siku hiyo tunaenda kusukuma nje, tunang'oa mageti, tunang'oa makufuli, funguo tunabakia nazo sisi wenyewe. Sisi ndo ambao tutakaoamrisha kitu gani kinapita kwenye mlango, kitu gani kinapita kwenye nyakati zako, na wewe ndo ambaye unaenda kujitamkia maneno mazuri. Nini unataka kitokee? Nini unataka kiwepo kwenye maisha yako? Na kukaribisha sana tarehe 27 mwezi wa 9 ndio tarehe yetu ya mkesha. Yaani usipange kukosa. Uliyeko mkoani, anza kabisa kuandaa nauli yako na vitu vyako vya kufika navyo mkeshani. Uliyepo Dar es Salaam, na kukaribisha. Mahali ni madhabahu ya Heart of Worship, Mbezi Beach, kituo kipya. Lakini wewe ambaye uko nchi ya mbali pia hujachelewa, unaweza kukata tiketi yako na kufika. Lakini ukiona pia njia zote zimeshindikana, sisi tuko live YouTube. Subscribe, andika Minister Mocky kwenye YouTube, subscribe pale ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification za ibada na mikesha yetu. Lakini Instagram pia tunapatikana kwa jina la Minister Mocky. Facebook pia tuko Mocky Abraham Nkonoki. Namba zetu za mawasiliano ni 0717 047 067. Karibu sana, nitafurahi kukuona na maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Karibu sana.